Uvira News TV kwa ajili yako.
Karibuni ndugu watazamaji wa channel yetu ya Uvira News TV kufuata kipindi cha makala ya makazi ambacho tunazungumzia kazi za vijana wale ambao wanajituma katika kazi ya mikono ili kukidhi mahitaji yao ya familia. Leo tutapata fursa ya kuzungumza na kijana mmoja ambaye kweli yeye mwenyewe atakwenda kujitambulisha. Ni kijana anajituma katika mziki, vile anajituma katika kazi ya mikono. Mwenyewe atakwenda kujitambulisha katika mahojiano yangu na yeye hapo tu mbeleni katika mahojiano. Na ndugu watazamaji wa Uvira News TV, leo nikiwa kwenye Plage d'Or hapa Kalundu ambapo kuna maboti hapa ambayo inaleta vitu kutokea Moba, Swima na vingine. Sasa tuko na ndugu hapa ambaye tutahojiana katika kipindi chetu cha makala makazi mawili matatu kuhusu kazi yake, kwa sababu wengi watamjua katika wakati atajieleza na nini atakwenda kusema kupitia makala yetu ya makazi. Jambo mkubwa.
Yes, jambo ndugu mtangazaji.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bienfait, lakini jina kazi naitwa Young B.
Young B.
Yes.
Kweli tunajua wewe ni msanii wa hapa mjini Uvira kweli. Sasa ni nini nimekutuma kufanya mziki akisha unaenda tena kujishughulisha na kazi nyingine? Je, ni nini nimekutuma?
Unajua ndugu mtangazaji, siwezi nikafanya mziki tu na kazi zingine zipo. Napaswa nifanye kazi zingine na nafanya kazi ya mziki pia. Yes, na ndio maana nikaona hakuna kazi nyingine ambayo naweza nikafanya isipokuwa kazi ya maboti.
Hii inaweza kuwa neno lako kwa wale wasanii wenzako, kwa sababu wewe ni msanii kweli, unasikika katika nyimbo za hapa Uva Unit. Nini unaweza toa neno lako kwa wale wasanii ambao wanategemea mziki? Mimi siwezi gusa uchafu, siwezi fanya nini, yani kitu kia VIP wako naona wako ni samboi kila wakati unajipaka mafuta na vitu vya sherehe. Nini unaweza toa neno kwa wale wasanii wenzako kama wanafanya hivi?
Unajua, naweza nikasema kwa wasanii wenzangu, maisha sio mpaka mziki tu. Maisha inabidi kujituma. Kabla mimi sijaimba nilikuwa nafanya kazi na siwezi nikaidharau, na ndo kazi ambayo natuma mimi nasoma, ndo kazi ituma ambayo yani ndo kazi itatuma mimi nitaoa kesho.
Ndio. Je, kazi hii yako ya hapa maboti na ni kazi gani ambayo unafanya?
Kazi hapa kwa maboti, mimi kwanza mimi mwenyewe ni mwendeshaji wa boti.
Ndio.
Pia ni naweza nikasema ni jera wa maboti pia.
Ndio.
Yes, inaitwa Air Balal.
Ndio.
Ndio.
Je, kazi yako hii inakuwezesha kukidhi mahitaji yako kwa sababu bado hujaoa ama umeshaoa?
Bado sijaoa na inanisaidia kwa mahitaji ambayo mimi nahitaji.
Ndio. Ndio.
Ndio. Japokuwa muziki unanisaidia, lakini kazi yenyewe inanisaidia pia. Ndio.
Sasa je, madhara ya kiafya hujawahi kupata katika kazi yako hii ya kuendesha boti na ingine kazi, hujawahi kupata matatizo ya kiafya?
Matatizo ya kiafya naweza kusema nishawahi kuipata, na pia ningali natoka bado hospitalini. Naweza kusema yanafikia kwa kila binadamu wote ule. Na pia namshukuru Mungu kwa tunaendelea tu kwa kunatumika kila siku, siku zijazo ya vile. Lakini magonjwa yapo. Ndio.
Na nini inaweza kuwa neno lako la mwisho kwa wale watazamaji ambao wangependa nao wafanye kazi hii na wajitume kwa kufanya kazi? Nini inaweza kuwa neno lako la mwisho?
Mimi kama mimi naweza nikasema kwamba watu wapende kazi kwanza, kitu cha kwanza. Na pia kwa wasanii wenzangu naweza kusema tufanye kazi, tusikali tu muziki, hapana. Ndio muziki ni kazi, lakini inatakiwa kwanza tufanye kazi. Mimi mwenyewe najihusisha na kazi ya maji. Japokuwa kazi ya maji yana madhara, lakini namshukuru Mungu tunafanya kazi na kazi iko fresh. Naweza kusema watu wapende kazi, itakuwa tu poa, tutakuta tunafanya maisha ambayo iko amazing sana, iko fresh. Ndio.
Tunakushukuru.
Asante sana.
Ndio. Na ni hapa ndipo natamatisha mahojiano yangu kati ya msanii ambaye anajituma kweli katika kazi ya mikono, na mmefahamu mengi kupitia yeye. Amesema mengi kuhusu kazi yake na nini wito wake kwa vijana ambao wanalea mikono, kwa sababu vijana wengi wanalea mikono kwa kudharau kazi, ila mnapaswa kujituma kwa kazi ili mpate kukidhi mahitaji ya familia na yako mwenyewe, kwa sababu punde utakuwa na mahitaji mengi na lazima kutumika kazi. Nite mtangazaji wako Roger Seko Rafale, nyuma kamera ulikuwa na Perpetua Limasi. Usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Uvira News TV pate kwa kwanza kupata vitu vyetu vipya kila siku.
Uvira News TV kwa ajili yako.